Umerudia mara ngapi kuiangalia ile offside ya mwamuzi Lutengano kabla tujaenda kwa Nira? Mara ngapi umeirudia kuiangalia ile?
Ile bwana, ile hata uangalie mara 1000.
Wewe umerudia mara ngapi kuangalia?
Mimi nimeangalia zaidi ya mara mbili.
Zaidi ya mara mbili.
Sikumbuki ni mara ngapi, ila ni zaidi ya mara mbili. Lakini mimi simlaumu mwamuzi wa kati.
Kabla hujaenda kumlaumu au kutomlaumu, ulivyoangalia umeona nini?
Yes, ndo nataka nikupe situation.
Umeona nini?
Mimi simlaumu mwamuzi wa kati kwa kupuliza filimbi. Ili nataka niruke na Kasimu Mpanga. Line namba mwamuzi namba 1, mshika kibendera namba 1 ambaye alikuwepo kwenye ule upande, ambaye ndiye alinyosha kibendera kuashiria kwamba ilikuwa ni offside, kwa maana ya Selemani Mwalimu alikuwa ameibia.
Line 1.
Lakini ukiangalia vizuri ile clip utamuona Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa amevunja ile offside kwa sababu alikuwa kwenye eneo la mbele zaidi ya Selemani Mwalimu. Na ukiwa unatizama, kuna watu nimeona wakiwa wanazikatakata clip, kiwemo Saidi Luambano digital, anakatakata clip, anachora chora mistari. Huwezi ukachora mstari, huwezi ukachora mstari, sio tadanganyana.
Analazimisha mstari wake.
Huwezi ukachora mstari kwenye TV ukawa ukaupata mstari. Hata watu wakiwa wanaangalia mpira.
Kwa sababu kwanza eneo lililopo kamera huwa lina guide wewe umuone nani yuko mbele.
Yaani yes, yuko mbele. Yaani sio kwamba eti uliopo wewe unavyoangalia nyumbani kwako ndivyo ambavyo utakavyoangalia kwenye nanili utaipata engo.
Ya kuchora mstari.
Yaani ya kuchora mstari. Ukiwa unaangalia, angalia uwanja ulipo. Wakati unaangalia kwenye kamera, angalia uwanja ulipo, alafu muangalie mchezaji sehemu ambayo yupo. Lakini wale ambao wanakuwa uwanjani huwa wanapata hiyo faida, lakini kugundua kwamba hii itakuja kujadiliwa kwamba offside au sio offside, hawezi wakapata hiyo nafasi. Lakini wewe ambao unaangalia marejeo, angalia ndani ya pitch kwenye ile kamera, angalia pitch ilivyo, alafu muangalie mchezaji alivyosimama. Hapo ndipo ambapo utakwenda kupata kuangalia ni mchezaji gani alikuwa kwenye eneo lake la mwisho na mchezaji gani alikuwa kwenye eneo ambalo alikuwa la mwisho. Lakini kwa situation ilivyokuwa, kabla mpira haujatoka kwa mpigaji kuelekea kwa Selemani Mwalimu, I mean kuelekea kwa Diarra, mpira ule Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa mbele kidogo ya Selemani Mwalimu, na Selemani Mwalimu alikuwa anautazama ule ule upande ambao Bakari Nondo alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anamuona wakati amesimama. Ni Kasim tu line 1 hakuchungulia vizuri ile engo kumwangalia ni mchezaji gani ambaye alikuwa eneo la mwisho kabisa ama alikuwa nyuma ya mchezaji mwenzie, akawa amemtazama Selemani Mwalimu ndiye ambaye alikuwa nyuma, lakini kiuhalisia engo inaonyesha Selemani Mwalimu alikuwa ndani kidogo ya Bakari Nondo Mwamnyeto, na Bakari ndiye ambaye aliua offside ile. Kuna watu wengine,
Alimuonekana Bakari kama alikuwa anaikimbia
yes, kuna watu wengine walikuwa wanazungumza kwamba huenda mwamuzi alinyosha kwa sababu ya mchezaji, kuna mchezaji alishika mkono. Diarra alikuwa analalamika kwamba kuna mchezaji ameshika kabla ya mpira ule kufika kwenye eneo.
Alikuwa ni Sele mwenyewe.
Yes,
kwamba ile mpira wa kwanza
Yeah.
ulikuwa wa kushikwa.
kabla hujaenda pembeni.
Lakini ukimwangalia mwamuzi alikuwa ameonyesha ni offside, hakuonyesha ni foul kwenye lile eneo.
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni offside kwa mwamuzi alivyo idefine.